E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Fahyma ashambuliwa kweli kweli. Fahyma ashambuliwa kweli kweli. Kama nilivyokuambia sauti yangu haipo sawa. Lakini mimi niko sawa, sauti tu ndo haipo sawa. Kwa hivyo tupige story ambazo zilitupita kipindi sipo hewani. Nadhani hizi hujazipata popote isipokuwa kwangu tu ambako na kusogezea hapa sasa hivi, au sio? Yeah. Na ni kwamba Tanasha alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa tarehe 7 mwezi wa 7. Alikuwa anatimiza miaka 31, alizaliwa 1995. Sasa Fahyma bwana pia naye alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ambapo pia Mama Dangote pia naye alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Wote I think ilikuwa ni tarehe 1, tarehe 7 mwezi wa 7. Sasa Fahyma bwana akajitokeza hapa kwa Tanasha na kusema kuwa my love twin, yani Tanasha Donna Oketch ni pacha wake. So unajua tena wamezaliwa tarehe 1. Kwa hivyo Fahyma akasema Tanasha, you are my love twin, kwamba wewe ni pacha wangu pendwa, pacha wangu mpendwa. Sasa watu bwana si wakaanza kumshambulia Fahyma wakidai kwamba hawezi kuwa pacha wa Tanasha. Huyu hapa anasema huo ni uongo. Huyu anasema kwamba wewe na hiyo mishavu yako ndo uwe twini wa Tanasha nyo. Huyu anasema Fahyma unajua kujipendekeza kweli kweli we dada. Huyu anasema jamani, acheni makasiriko, kamaanisha wamezaliwa wote tarehe 1. Huyu anasema muwe mnaelewa jamani, acheni ulimbukeni na chuki za kijinga, kamaanisha wote wamezaliwa tarehe 1, ndio maana akasema yeye ni twini wake. Huyu anasema jamani, kamaanisha ni birthday mate wake, sababu wanashare siku ya kuzaliwa, ila watu wanajiamulia kuanza kumtukana tu baada ya kuona wameitana twin. Huyu anasema kwamba unakabia juu sana, kwa sababu kwamba twin wa siku moja kuzaliwa sio wa kufanana jamani, mumuelewe Fahyma. So huyu hapo wanamtetea hapa Fahyma. Huyu anasema kwani jamani, mashavu ni zambi? Nyie hamna hayo mashavu? Huyu anasema jamani, mbona makasiriko sana, au Tanasha ni ndugu yenu? Huyu anasema kwamba Fahyma wewe ni tarehe 6 mwezi wa 7 au ni mwezi wa 7 tarehe 7? Huyu anasema kwamba anasema twin means wamezaliwa tarehe 1 na mwezi mmoja jamani. Huyu anasema kwamba uongo gani sasa wakati Fahyma anatimiza miaka 27? Huyu anasema washambo wa kuunganisha mada hawa. Huyu anasema kwamba yani watu wana hasira kweli kweli na maisha. Huyu anasema kwamba umaskini ndio wanafanya muwe na wivu, shame on you guys. Huyu anasema kwamba si ndo hapo sasa kinajifanya kimezaliwa 95 wakati ni kizee, amuache Tanasha wetu. Huyu anasema kuna muda punguzeni visukari jamani, na mtoe funza kwenye vichwa vyenu. Kwa hiyo twini mpaka mfanane sura, mbona hao mapacha wa mfuko mmoja pia wanazaliwa hawafanani? Acheni ushamba bwana. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema jamani, hapana, amemaanisha wamezaliwa mwezi mmoja, mwezi wa 7. Huyu anasema hebu toka hapa na wewe, yani tarehe 6 na tarehe 7 ndo amuite mwenzake twin. Twin hiyo vipi? Huyu anasema so huyu hapa anasema Fahyma amezaliwa tarehe 6 mwezi wa 7. Tanasha mwezi wa 7 tarehe 7. Kwa hiyo Fahyma hana uhalali wa kumuita Tanasha twin. Huyu anasema we naye ulikimbia umande ukusoma, kakwambia kafanana naye au miezi ya kuzaliwa ndo imefanana? Mkimeza dawa zenu msishike simu kwanza. Huyu anasema kwamba sasa hapo we kimekoma nini jamani? Huyu anasema kwamba hebu jipeni shughuli jamani, acheni kutafuta, acheni makasiriko. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba utakuwa unambenda. Sijui maana gani. Utakuwa unampenda au alikuwa anaonyesha utakuwa unampenda Rayvanny. Maana sio kwa hayo makasiriko kwa mwanamke mwenzio. Anamaanisha siku ya kuzaliwa. Huyu anasema kwamba nimpeleke wapi mwanaume mfupi? Anasema eti tumbo kama anajisaidia umomo. Huyu hapa anasema yeye hawezi kutoka na Rayvanny, mwanaume mfupi. Huyu anasema kwamba unampenda bwana we, sema ukweli ukweli, umweka mtu huru, huwezi Kumnyemelea mwanamke mwenzio hivyo sio bure, wewe utakuwa unampenda Rayvanny. So hapo wameanza kujishambulia wao kwa wao. Lakini yote wanasema Fahyma sio pacha wa Tanasha. Huyu hapa anasema kwani Diamond ndo mwanaume pekee duniani kwani Diamond ndo mwanaume pekee duniani? Diamond kapita na wanawake milioni kabla ya Mama NJ. Hebu kwenda huko. Huyu hapa anasema anasemaje? Anasema kuwa happy birthday Tanasha, happy birthday my sister, Allah aku bless. Anasema kwenye hii chapter yako mpya. Huyu anasema stunning my girl, happy birthday. Huyu anasema ila Simba, kaweka emoji ya kulia. Huyu anasema mimi mwenyewe imeniuma sana ise Diamond kumwacha huyo mtoto. Happy birthday Tanasha, happy birthday baby girl. Happy birthday. Unasema mashallah, mashallah, you are so beautiful Tanasha. Happy birthday Mama Nasibu Junior. Huyu anasema happy birthday Tanasha, happy birthday my queen, happy birthday our Tanzanian girl. Huyu anasema happy birthday, happiest birthday T, mtoto mbichi kweli kweli. Huyu anasema kuwa kumbe wewe ni mkubwa kwa Wema Sepetu. Huyu anasema yule mzee, yule ni mzee, sema tu ndio hivyo hataki kukua. Huyu anasema happy birthday gorgeous. Anasema jamani, Wema ameingia miaka 36 bwana, acheni kumsingizia. Huyu anasema happy birthday my superstar, happy birthday queen, happy birthday to you Donna, happy birthday Mama J, more blessings. Huyu anasema kwamba hizi picha sasa achana, kwamba hizi picha sasa achana na wakauchi, kwamba hizi ndo picha sasa achana na wakauchi. Anasema kwamba more life shemeji. Huyu hapa anasema kwamba anasema Zuchu where are you? Kwa nini Zuchu jamani? Nampenda sana huyu mdada, ana kasura ka upole, alafu ni mzuri wa figa shape, bila shaka 100% kitabia. Enjoy your day Tanasha. Huyu anasema happy birthday Tanasha, happy birthday Tanasha, you are so pretty. Happy birthday my baby girl. My baby girl. Huyu anasema happy birthday Mama J, happy birthday beautiful. Happy birthday Donatella, kaweka kama emoji ya makopa kama yote. Huyu anasema happy birthday gorgeous. Happy birthday T. Huyu anasema you are stunning. Happy birthday my beautiful. Huyu anasema happy birthday to you Donna. Huyu anasema kwamba ini halina mbadala na likiharibika ni gharama kubwa sana kulirudisha. Homa ya ini inaua kimya kimya, linda afya yako. Okay. Huyu anasema kwamba wifi yetu asiyekuwa na makelele. Huyu anasema happy birthday. Happy birthday Tanasha. Anasema kwamba same age my darling, happy birthday my beautiful. Huyu anasema kwamba happy birthday Tanasha, happy birthday to you.